Kumezea. Nikamwambia maji vipi? Nikamwambia irishi ya dawa imezwi na maji. Wewe unashangaa nini? Sina wewe ulishai kumeza. Meza bila maji. Nikasema na mezaje? Meza. Nikaiweka kikaenda mdomoni ikarudi. Kiki tena ikaenda mdomoni ikarudi. Alafu mwisho r t likakubali likaenda. Ginji ku limeenda. Nilivyoenda nikamwambia mwanangu, si tumemalizana? Ndio. Tumemalizana ndio. Nikaondoka safari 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 safari, nikafika mkuu nani mna, wapi? Msamvu. Ila nafika Msamvu tu nakutana na mashine moja imeokoka, dada yangu akuzaliwa. Akaniambia, mdogo wangu, hautaweza kumuua mama yako, hautaweza kufanya matambiko kwa namna yoyote ile ili ufanikiwe, alafu mama yako afe. Nataka nikwambie, nilipokuwa kwenye maombi, Roho wa Mungu alinionyesha mijitu iliyookoka iliyoko hapa, siipige makofi, kwamba waliookoka huwa wanaonyeshwa na Bwana, waliookoka huwa wanasemeshwa na Bwana. Haleluya, haleluya. Akaniambia nikiwa kwenye maombi, nikaonyeshwa kwamba unataka kuua mama ili wewe utajirike. Na mimi nikaingia mbele za Bwana, nikaanza kuomba, nikivunja hiyo roho, na Roho wa Mungu akaniambia kuzimu imeanguka, bendera ya Yesu imesimama. Aliponiambia maneno hayo, wakati huo sielewi, nikamwambia acha kunizingua, unajidai una Mungu sana wewe, mimi sijawahi kuwaza kumuua mama yangu na hata mpango huo sina. Nikatukanana naye Msamvu pale, alafu kisha tukaachana. Yeye alikuwa anaelekea Singida, mimi nakuja Dar es Salaam. Tukaachana pale. Tulipoachana pale, nikaondoka sielewi hili ala lile, nikaja Dar es Salaam. Nilipokuja Dar es Salaam, tembea tembea kwenye mambo yangu, nikaendelea kuwa mwizi. Siku moja tukasafiri, tuna mtu ambaye tumeambiwa ana pesa, na kwa sababu nina ilizi ndani nilishameza, nina uhakika wa mambo yangu ya kwamba kuna kitu kinachonilinda na kuniongoza. Nikasafiri nikaenda mbali sana kwa yule mtu alikokuwa anaishi, na rafiki yangu tuko wawili, na kipindi hicho nina mashine, natumia mashine. Nikasafiri nikikwambia na mashine, wengine wanashangaa, mbona unataja? Mbona unataja? Mabeo sasa hivi sio CDF, lakini IGP bado Sirro. Haleluya. Hata mzee Sirro alishawahi kuwa mpelelezi wa kesi yangu Magomeni. Nzito. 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 Pale Lugalo pale niliwahi kuacha combat pea 12. Nilitoa wapi? Pea 12. Ni ushindwe. Haleluya. Hakuna staili za jana tena leo. Jamani, piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Nikaenda kuiba. Tulipokwenda kuiba, nakatisha tu. Tulipokwenda kuiba tulikimbizwa, sijawahi kuona. Kumbe tulipokwenda kuiba nyumba kama hii, ile nyumba ya pale ndiyo nyumbani kwa mshauri wa mgambo wa mkoa. Kwa kuna wazee wanalinda pale, wana mashine za kueleweka na wanajua kuzitumia. Sisi makuruta unazijua juu kwa juu. Wao wameenda, wamefundishwa, wameiva. Sisi tukaingia nyumba kama hii, bomoa nyumba. Kuna jamaa na milioni 8 tu, sio hela nyingi, milioni 8. Tukaingia. Tulipoingia, bibi moja, yule bibi sitamsahau mpaka Yesu ananitoa mbinguni. Yule bibi tumeingia upa, tuna maana tukiingia tunavamia kote, kama ni milango miwili yote lazima ivunjike. Tuliongeza watu. Tulipoingia, yule bibi akaanza kupiga yowe. Sijawahi kuona yowe yenye sauti nzito na inayokwenda mbali kama ile. Yule bibi akapiga uwe. Uwe. Hatujakaa sawa, tumeshaingia ndani. Ni fumba na kufumbua, tendo la sekunde, tuko ndani. Tukisha kuwa ndani, fumba na kufumbua, tumeshakusanya vile vinavyoshikika ambavyo tunaamini kuna kitu hapa. Fumba na kufumbua, tuna begi, tuna nini.
Tunataka kutoka, tunasikia mashine inakoa, tunazijua mashine ujue. Mashine inakoa, tukaona huu mziki sio, tupite wapi? Ile nyumba imezungushiwa minyaa, miti fulani ya minyaa imebana kweli kweli, na kageti chake uchwara tulikopitia. Sasa hatutakiwi kupita kwenye geti, mashine zinakoolea huko huko. Hii nini tena? Tukapenya kwenye minyaa ile, kimbia kimbia. Jamani, wanajeshi wanajua kukimbia. Elewa nachokwambia, usisubutu kukimbizana nao. Kaa chini, wasubiri wakupige, alafu wakupeleke wanapotakiwa. Tulikimbia, kila tukikimbia ulimi huu hapa. Ukifichama namna hii hawapo, ukifichama namna hii hawapo. Kumbuka ninairiti, nimemeza. Nakumbuka, sikiliza, na chale kila kona mpaka kwenye makanyagio. Yaani nikikanyaga hivi nasema chale hii, chale hii, chale hii, iwafanye wavimbe miguu, lakini hawavimbi miguu, jamaa wapo tu. Kimbia, kimbia. Tukafika mahali kuna korongo, mvua ikashuka. Yaani Mungu amekuwa akinitafuta muda mrefu sana. Nimekuja kuelewa baadaye kwamba Mungu alikuwa ananitafuta, ndio maana Bwana alikuwa ananiepusha na vifo. Si useme amina, unanikodolea macho, tunaangalia mpira hapa. Haleluya. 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 Yule askari waliokuwa wanatukimbiza sisi tumeshatawanyika. Wale tuliowachukua mkoa ule wamekimbilia pande nyingine, sisi tumekimbilia pande nyingine. Tuna begi, wale kule hawana chochote, mabegi yote tunayo sisi, wamekimbia. Mvua ikashuka ya ajabu, ikaanza kupiga. Wale jamaa wanajeshi walipoona mvua imeshuka wakasema isiwe tabu, acha tuwaache. Tukapita kwenye limto fulani limejaa maji. Tukapita kwenye limto hilo, alafu asubuhi kuna kucha, tunajikuta tuna matope, tumeloa na hatuelewi tuenzie wapi safari, tuishie wapi. Alafu mwenzangu tunaangaliana naye, begi tunalo, tuna uhakika kwenye begi humu, tunaogopa kufungua haraka haraka, maana ndio kwenye hela humu, ili tukifungua basi tuwe tumepata pesa ya kutufuta jasho. Tulipofungua kwenye begi tukakuta shati moja, shati mbili na jinzi moja, alafu hakuna hata mia, na tumesafiri mkoa kwenda mkoa. Alafu wakati huo nina irizi nimemeza, lakini wakati huo huo nina chale kila kona. Nisikilize nikwambie Mtanzania, wako watu wamepata matatizo, wanahangaika, wanatafuta kupita, wanatafuta kumwona Bwana, lakini hawajajua ni jinsi gani wafanye ili waweze kufanikiwa. Mambo yanayoendelea kwenye maisha ya Watanzania siku za leo ni mambo ya ajabu. Wengine wamefika mahali wameamua kuwa watu wa ajabu wa kumaliza watoto wao, kumaliza wake zao, kumaliza wazazi wao, ili wapate mali, ili wainuke, ili wafanikiwe. Hayo nami nilikuwa nayafanya. Nimekuja kugundua hata yule dada aliponiambia ya kwamba nataka kumuua mama yangu, mimi nikamwambia hapana, sijawahi kuwaza. Kumbe yule ndama kama ningelimchinja mama yangu angeondoka, mama yangu angekufa. Ashukuriwe Mungu, ndani ya ukoo alikuwepo mtu anayemjua Bwana, na kwa sababu hiyo akafunga malango ya kuzimu, akafungulia malango ya mbinguni. Kama amina, sema amina. Hali yote ikashindikana. Nisikilize nikwambie, nimemsoma mtu mmoja anaitwa Zakayo mfupi. Zakayo, Biblia inasema alitaka kumuona Yesu. Ni mtu wa namna gani? Kwa sababu amesikia habari zake, akiwa anataka kumuona Yesu. Biblia inasema akatambua Yesu anapita, na kwa sababu anapita na watu wengi wanamsonga, mimi siwezi kumuona.
Kirahisi. Biblia inasema Zakayo aliyekuwa TRA ya kipindi hicho cha Kiyahudi, aliyekuwa mtoza ushuru, akakimbia akaenda mbele, akaenda akapanda kwenye mkuyu. Alipopanda kwenye mkuyu, Biblia inasema Yesu akafika mahali pale. Alipofika akainua macho yake juu, akamwona Zakayo kwenye mkuyu, akamtazama Zakayo, na shauku ya Zakayo ilikuwa ni kumuona Yesu. Zakayo alipoonana na Yesu, Yesu akiwa amemtazama, Yesu akamwambia Zakayo, shuka kwenye mkuyu huo. Biblia inasema ya kwamba Zakayo aliposikia Yesu anasema shuka kwenye mkuyu, Biblia inasema Zakayo akashuka kwenye ule mkuyu. Aliposhuka kwenye ule mkuyu, Yesu akamwambia, Zakayo, Zakayo, wokovu umeingia nyumbani mwako. Wokovu umeingia nyumbani mwako. Zakayo akashangaa, inakuwaje wokovu uingie kwa mtu ambaye alikuwa mshirikina, alikuwa amekataliwa, alikuwa ni mtu ambaye jamii inamsema vibaya. Yesu akamwambia, wokovu umeingia nyumbani mwako, twende nyumbani kwako. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wakienda, watu wakaanza kunong'onezana. Kwenye ule mstari wa 7 wakaanza kunong'onezana, wakasema, inakuwaje huyu anayejiita mtakatifu anakwenda kuingia kwenye nyumba ya mtoza ushuru, anakwenda kuingia kwenye nyumba ya mwenye dhambi, wakati yeye anasema yeye hana dhambi. Nisikilize nikwambie, wazazi wangu walinikataa, jamii ikanikataa, na hata mimi nikajikataa. Yamkini hayo yapo kwako, na leo hii nataka nikwambie, waliokataa, waliokukataa ni wanadamu, lakini Yesu amekuja Chasimba kumtafuta mtu ambaye Biblia inasema yeye alikuja kuokoa kilichopotea. Kama amina, unganisha mikono yako na kisha mpigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Yesu akaingia nyumbani kwa Zakayo. Watu wakaanza kushangaa, inakuwaje tena anakuja kumwokoa asiyefaa? Kazi ya Yesu ni kuja kugeuza maisha ya watu wasiofaa ili waingizwe ndani ya nyumba ya Mungu waanze kufaa. Na jana nilikwambia Yesu wala hajawahi juta, na hata kaa jute ya kwamba kuna siku alisamehe mwizi, wala hata kaa jute ya kwamba kuna siku alisamehe mchawi, wala hata kaa jute ya kwamba kuna siku alimfungua yule kipofu aliyekuwa haoni. Jioni ya leo na mwana Bwana anataka ushuke kwenye mkuyu wako. Kuna watu wako kwenye mkuyu wanataka kumuona Bwana, lakini hawajashuka kwenye mikuyu yao. Kwa hiyo Bwana hawezi kuingia katika nyumba zao. Jioni ya leo Bwana akusaidie. Unajua mimi nilikuwa napita kwenye mambo hayo yote yote, na wakati huo nina dini TAG. Sikiliza, sikuwa na dini ya TAG by then, lakini nataka nikwambie TAG peke yake haiwezi kukusaidia. Kama wewe unaitwa Pentekoste tu, huna mwenye Pentekoste, hauwezi kusaidika. Mwamvuli wa dini ni mkuyu wa kumuona Yesu, lakini ili Yesu aweze kuleta badiliko kwenye maisha ya mtu ni lazima ushuke kwenye mkuyu wako, uingie ndani ya Yesu Kristo, na Yesu aingie ndani mwako. Yesu akiingia kwako, nataka nikwambie, yeye hahangaiki na mikuyu yetu ambazo ni dini zetu. Yesu anahangaika na maisha yako. Ndio maana unayo dini kama nilivyokuwa nayo, lakini dhambi inakutesa, uwizi unakutesa, ukahaba unakutesa, ushirikina unakutesa, roho yako mbaya haijaweza kusalimika. Jioni ya leo Baba anasema Tazama nabisha, ukishuka kwenye mkuyu nitaingia kwako, na akiingia kwako anakwenda leta badiliko. Mimi nilikuwa nakwenda kwa waganga ili nifaidike, ili nitajirike, lakini leo nataka utajiri, na kama nataka utajiri naigeukia mbingu, namwambia Baba, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye vyote, naomba baraka zako zitembee na mimi. Na leo hii nataka nikwambie, jana nilikwambia, hata kama nilipookoka nilikuwa sina pa kulala, lakini Bwana akanitengeneza kwa sababu yeye ni mwema. Na leo hii umekaa hapo, umekodoa macho namna hii, unahubiriwa na mtu aliyekuwa mwizi tu. Ama amina, acha turudi kwake kwa shukrani. Haleluya! Mungu ana upendeleo, anaokoa watu wote, anafungua watu wote. Kuna mahali nilitaka niende nikwambie ilikuwaje nikawa mganga namba 2, imegoma muda, imeshagoma, kesho nitaiongea hiyo, maana ndio nilikofika hapo. Ilikuwaje sasa nilipogundua ya kwamba kumbe hata waganga ni wajanja wajanja, na mimi nikatafuta mganga. Salimu katoka zake Tanga, kaingia mjini, kapiga mabango ya kutosha, mwanangu mganga kutoka Pangani yuko Mbezi. Hapo Mbezi ya Kimara tulikuwa na Kilinge, wewe nenda Mbezi waulize pi, watakwambia mwanangu yule jamaa kacheza michezo mingi. Hiyo sio wizi tu, hadi kuagua. Nimeagua watu. Nitakwambia vizuri, Mungu akinipa neema hiyo kesho nitakwambia vizuri. Lakini ninachosema ni nini? Hayo na mambo mengine yote yalikuwa ni mateso, na ndani yake nilikuwa nafika mahali nataka nimuone Yesu akinisaidia, nataka nimuone Yesu akinishindia, lakini nilikuwa nimeshikiliwa na misimamo yangu. Ile misimamo ikanizuia kushuka kwenye mkuyu. Siku moja nikasikia, niliposikia nikaamini, nilipoamini nikaamua kutubu, nilipoamua kutubu nikaamua kugeuka, nilipogeuka Bwana akasema na mimi, akaniambia, tazama, imekuwa mtu akiwa kiumbe kipya, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa ni mapya. Nikasema, wewe Mungu unayetengeneza mambo mapya, itakuwa kuwaje? Nikatembelea kwa Isaya ile sura ya 43 ule mstari wa 19. Isaya akaniambia ya kwamba usikumbuke mambo yaliyopita wala usitafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda jambo jipya. Nikajichunguza, nikajiangalia. Yesu akaniambia 10:10 Yohana, mwivi aji ila aibe, achinje, ahue, aharibu. Lakini yeye akaniambia, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Nataka nikwambie mtu acha Simba, uko uzima ndani ya Yesu, iko baraka ndani ya Yesu, kuna kuwekwa huru ndani ya Yesu, kuna kukombolewa ndani ya Yesu, kuna kupokea ndani ya Yesu, kuna kusamehewa ndani ya Yesu, kuna kuinuliwa ndani ya Yesu, kuna kutembelewa ndani ya Yesu, kuna kubadilishwa ndani ya Yesu. Haleluya! Yaliyoshindikana kwenye dini yangu msalabani yaliwezekana. Yaliyoshindikana kwenye ukoo wangu msalabani yaliwezekana. Yale ambayo yalikuwa magumu kwenye fikra zangu kwa Yesu yaliwezekana. Na siku ya leo Yesu anakuita, achilia mkuyu wako. Huo mkuyu hauna mamlaka ya kuendelea kukushikilia, kwa sababu hautaweza kukusaidia. Umesaidia kumsikia Yesu, lakini leo hii Bwana anasema, anabisha ndani yako, fungua mlango wa moyo wako, aingie ndani ya Maisha yako, alete badiliko ndani ya maisha yako, alete mageuzi ndani ya maisha yako. Yaliyoshindikana leo hii yamewezekana kwa sababu ya msalaba wa ukombozi. Yeye aliyefungua wengi anaweza kukufungua na wewe. Aliyesamehe wengi anaweza kusamehe na wengi. Kama amina, sema amina na tena. Haleluya. Mungu yupo kukutetea. Haijalishi umekuwa na historia ya dini, dini haiwezi kukusaidia. Hata kama una dini nzuri inaitwa Tanzania Assemblies of God kama ya kwangu, lakini kama ukimkosa Yesu, hajaingia maishani mwako, hajatawala maishani mwako, Tanzania Assemblies of God itabaki kuwa jina, kwa sababu yako majina mengi yameshindwa kubadilisha, lakini jina moja ambalo likitajwa maishani mwako lazima mambo yageuke, lazima historia igeuke, lazima vifungo vikatike, lazima mateso ya kuachilie. Alinitesa shetani, leo hii namtesa, na mimi na uwezo wa kuimba, tunatesa kwa zamu, maana nilikuwa mtumwa na akanitaabisha, na leo niko na Bwana wa mabwana. Nguvu ya Mungu iko ndani mwangu, ninamtaabisha yeye. Kama amina, sema amina huku ukisimama hapo ulipo.
Please subscribe and like the video. Thanks for watching.